Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibada, mtaa huu hapa, mtaa wa kishua sana. Umeona eh? Mtaa umenyooka kama unavyoona, majirani wameshajipata tayari. Nina kiwanja hapa cha ukubwa wa square mita 1100 na hichi kiwanja kinauzwa kwa bei ya shilingi milioni 90. Umeona eh? Kiwanja kiko mita 20 kutoka barabara ya lami. Barabara ya lami ni pale. Ile pale ndio barabara ya lami kama unavyoona pale. Hiyo ni barabara ya lami. Kiwanja hichi hapa square mita 1100 kwa bei ya shilingi milioni 90 unajipatia hichi kiwanja. Kiwanja cha kibabe sana. Kiwanja kimenyooka kama unavyoona. Jirani wa upande wa kule ndio huyu hapa mwenye hii nyumba ya chini. Hii nyumba inapangishwaga, ni full furniture, hii inapangishwa kwa bei ya shilingi dola za Kimarekani 2500, dola 2500 kwa mwezi. Hiyo nyumba hapo. Sasa naona unaweza ukaja ukaweka za kwako hata tatu za aina ile ukazitia humo ndani. Umeona eh? Kiwanja kizuri sana, mtaa wa kishua, mtaa wa kibabe. Kiwanja kimezungushiwa robo fence tayari. Kama unaona nguzo zote za zege tayari zimekwisha kujengwa na kumiminwa. Ina maana wewe sasa ni kuweka tu matofali hapa. Kwa hiyo gharama ile inakuwa imepungua, lakini kina fence iliyokamilika pande mbili, maana jirani wa huku tayari amekwisha kujenga fence na yule kule na yeye amekwisha kukamilisha fence. Na maana wewe fence ni hii ya upande wa huku na upande wa mbele pale unaweka geti. Umeona eh? Mtaa wa kishua sana, napenda nikuoneshe huu mtaa. Jirani yako wa upande wa nyuma ndio huyu hapa. Umeona eh? Na yeye amekwisha kujenga safi kabisa. Nimesema sio mbali na barabara ya lami. Kiwanja ni hichi hapa. Kinaanza hapa mpaka kule ukutani, ni karibu na ile tenki hapa. Kinaishia hapo karibu na ile tenki hapa. Maana ile tenki na lenyewe jirani ameliweka karibu na ukuta. Kiwanja hichi hapa. Hichi kilichopandwa miogo hichi.